Kutoka kwa Rahma Rashid tunaelekea kwake Maryanne Nyambura huko Nakuru, ambapo shughuli za kawaida zimerejelewa katika mji huo, huku hisia mseto zikitanda kufuatia ushindi wa naibu rais William Ruto kuwa rais mteule kwenye uchaguzi uliofanyika tarehe 9 ya mwezi huu. Maryanne.
Shukran Swale. Naam, ni saa 24 tu kabla baada ya rais mteule William Ruto kutangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Na katika kaunti ya Nakuru hapo jana tuliona sherehe katika jiji hili la Nakuru pindi tu ambapo William Ruto alitangazwa kuwa rais mteule. Ila hii leo shughuli za kawaida zimeweza kurejea, lakini moja kwa moja tu nizungumze na wakazi waweze kutueleza hisia zao kuhusiana na jambo hili. Labda uweze kunieleza, hapo jana tuliona rais mteule akitangazwa William Ruto, hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili zima? Na je, kwa sasa kuwa amechukua hatamu, ungetaka wafanye nini haswa kama Kenya Kwanza?
Nashukuru mwanzo ni washukuru wa Kenya wote na hongera mahali popote walipo, sababu mwanzo waliweza kuweka amani katika kila jambo, kutoka kwa uchaguzi mpaka jana zilipo tumengojea huo muhula wote zilipokuwa zikihesabiwa, zikahesabiwa na akatangazwa. Vile tungeomba rais kama vile alivyoahidi ya kwamba yeye ni rais wa kila mtu, kila mtu awe katika serikali hii na afaidike katika mambo ambayo ataleta miradi, na kuna mahali alitaja akasema ataendeleza kazi ambayo walikuwa wanafanya na Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo huo ni moyo mzuri na unatuonyesha mapatano. Vile tungeomba Wakenya mahali popote walipo wajue kipindi cha siasa kimeisha. Sasa ni wakati wa kujenga taifa. Kwa hivyo tujenge taifa pamoja bila kubaguana, sisi wote ni kitu kimoja, na nashukuru kwa hayo. Asante.
Pengine uweze kunieleza kuhusiana na sera zake. Anasema kuwa atainua kila Mkenya. Wewe kama mfanyikazi wa bodaboda, je, unadhani kana kwamba yale ambayo ungependa yataweza kusikizwa?
Ningependa, unajua ahadi, Waswahili wanasema ahadi ni deni. Ningeomba hii serikali, sababu pia iko na Gachagua ndani na wengineo ambao na atakuwa na mawaziri wake. Hayo mambo aliyoyasema yasiwe ni maneno matupu, yawe ni mambo, ni ahadi ambazo, sababu Wakenya wamechoshwa. Kama uliona upigaji wa kura ulienda chini sana, watu wachache sana walijitokeza. Ni sababu ya uongo ambao umekuwa ukirudiwa na viongozi. Watu wanaahidiwa kitu fulani, tutawapatia barabara, tutawajengea shed, tutawafanyia dawa za hospitali. Mambo hayo baadaye wakishaingia kule inakuwa hayapatikani. Hayo mambo ndiyo yanafanya mwananchi wa hapa nje anakuwa hana imani ama anakuwa hana ule moyo wa kwenda hata kupiga kura kwa wingi. Kwa hivyo kama Ruto anataka kubadilisha, ainue mioyo ya watu, ni vizuri ahadi ambazo wameziweka hata katika mambo ya sekta ya bodaboda pia yaangaliwe, vile serikali inaweza saidia watu. Si vizuri watu tena kuishi kwa bodaboda kwa miaka 10, miaka 20 mahali pamoja, mtu ati kazi yenye alianza hapa, mpaka kuna wazee ni miaka 70 wanaendesha hata baiskeli. Si vizuri kuwa na Wakenya ambao wamefinyika kiasi hicho. Rais, tunakuomba ya kwamba uweze sasa, sababu umeingia, ukishapewa mamlaka, ukishapewa uongozi, wewe ona mambo yamekuwa sawa. Na si yeye peke yake, hata waliokuwa upande wa upinzani pia na wao washikamane pamoja, sababu Kenya ni moja, wafanye kazi pamoja. Vile ningeuliza, sababu Ruto alisema ya kwamba anataka serikali ambayo itakuwa na mpinzani ni mzuri, lakini wakati mwingine fanya na watu kazi pamoja ili kwamba kuwe na ule mapatano, kuwe na yale mapatano. Nashukuru.
Asante. Nipate maoni ya wakazi wengine. Uanze tu na jina, uweze kutueleza hisia zako ni zipi baada ya rais mteule William Ruto kutangazwa hapo jana.
Kwa majina ni Pastor Mike Brown, mmoja wa wachungaji mjini Nakuru. Jambo la kwanza ni kushukuru sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekuwa na mji mwenye mtulivu wakati wa upigaji kura na baada ya upigaji kura. Na ni maombi yetu sasa tudumishe hiyo hiyo amani, maana kitu kikubwa ambacho kimetendeka ni amani. Kwa wale walioshinda na wale walioshindwa, wote ni washindi, maana sote sisi ni Wakenya. Tukiwa na uwezo wa kudumisha amani na kuendelea kuomba, mimi ombi langu ni kwa makanisa pamoja na madini yote, isiwe sasa tumepata ushindi tuache kuomba. Nafikiri ndio wakati muhimu sana wa kuomba ili Mwenyezi Mungu ainue nchi hii zaidi na zaidi yoyote yale ahadi iliyowekwa. Na hii ndio ombi langu kwa wale walioshinda, waliweka ahadi, wajikaze, watimize.
Na wale walioshindwa wajue kuna nafasi ya pili, wasivunjike moyo. Nasi tulioshinda tusiwakijikeli ama tusiwafanyie mzaha wale walioshindwa, maana wote ni Wakenya na Kenya isigawanyike kwa sababu ya uchaguzi ambao ni wa miaka 5, na Kenya iko kuishi miaka mingi, na tunatarajia amani iendelee. Na kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wananchi kurudi kazini. Leo ni siku ya baada ya matangazo, nimekuja mjini, watu wanafanya biashara zao, maana usipofanya kazi, kumbuka mara nyingi ahadi za wanasiasa ni ahadi tu, na wazungu walisema a promise is a comfort to a fool. So don't rely on a promise. Work with your hand because God will bless the work of your hand.
Asante. Naam, nipate maoni tu ya mwingine, labda kama ukizungumza uweze kunieleza hisia zako ni zipi kwa sasa na Rais William Ruto amekuwa rais mteule. Je, unadhani kana kwamba sasa matarajio yako ni gani kuhusiana na serikali hii ya Kenya Kwanza?
Mimi matarajio yenye naweza taka kuwa naye kwa serikali yenye inakuja ni kuweka kila mtu kwa level moja. Sasa hapa haitakikani ati wewe ulikuwa pande gani ama ulikuwa pande gani. Rais mwenye aliteuliwa aangalie maslahi ya Mkenya yoyote. Sisi pande yetu ya magari, jumii sana ni dereva, mimi naweza ongelea sekta yangu. Niseme at least sasa Ruto juu ameingia pale, angalia hii kazi ya matatu bana, tunahangaishwa sana polisi barabarani wapi. Sasa kama anaweza tusaidia pale, ikuwe mikakati ipangwe vizuri, wakae chini na stakeholders za matatu wapangilie mipangilio inayostahili. At least enjoy tukifanya ile kazi. Lakini sasa ile ni kazi tunaifanya, saa zingine unahofia, hujui kama utaenda nyumbani jioni ama utalala sel. Sasa ile ni sekta at least angalie, wakae chini na stakeholders waongelee mambo ya madereva, mambo ya stage, mambo ya nini. At least tutafurahia sana. Sisi hatuna mpingamizi, tuko nyuma ya rais mteule. Sawa.
Pengine swali kama ulivyosikia ni hisia mseto kuhusiana na swala hili zima, wengi wakisema kuwa ahadi ni deni na ahadi ambazo zilifanywa wakati wa kampeni, wakisema kuwa Rais mteule William Ruto na naibu rais mteule Rigathi Gachagua wapatie kipaumbele masuala ya kuweza kuinua uchumi na kuweza kuinua maisha ya wakazi wote kote nchini.